Mama mjamzito aitwaye Hadija Shaban Sefu, mkazi wa kijiji cha Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara, amelalamikia kunyang'anywa vitu vyake vya ndani vyote ikiwemo godoro, sofa na TV usiku na mwenyekiti wa kijiji pamoja na wananchi wengine na kumfanya alale chini, chanzo kikiwa ni mume wake kuiba simu na kumuuzia mtu mwingine kwa shilingi 190,000. Akitoa kero yake kwa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, amesema mumewe alikamatwa na kuwekwa ndani, akamwomba yeye akamtolea dhamana, lakini hakuwa na pesa. Hivyo mwenyekiti wa kijiji akiwa na mtu mwingine aitwaye Richi na mwanamke mwingine walifika nyumbani kwake na kumnyang'anya vitu vyake, ambapo baadaye RC Queen aliagiza vitu vyake virejeshwe.
Kwa majina anaitwa Hadija Shabani Sefu, mwanakijiji wa Njoro Bungeni. Kero yangu mimi, nimenyang'anywa vitu vyangu vya ndani kwa sababu ya mwanaume jana usiku saa 4 za usiku.
Kakunyang'anya nani?
Mwenyekiti wa kijiji na kijana fulani anaitwa Richi walikuja na mama fulani ambao simfahamu.
Wamekunyang'anya kwa sababu gani?
Wamenyang'anya kwa sababu ya mwanaume alikuwa na simu, alimuuzia mwenzake simu, ile simu ikaja kuonekana baadaye ya wizi. Ilivyokuja kuonekana baadaye ya wizi, basi walifuatiliwa wakaja kukamatwa mume wangu pamoja na huyo alouziwa. Basi baadaye wakampeleka kule polisi. Walivyompeleka polisi, wakawa wananilazimisha mimi niende nikaweke dhamana pale polisi. Nikamwambia mimi na hii hali yangu siwezi kuja hapo polisi kuweka dhamana mimi. Baadaye sasa jana usiku saa 4 za usiku walinifuata mwenyekiti wa kijiji pamoja na huyo kijana anaitwa Richi pamoja na mama fulani, wakaja wakaninyang'anya TV, sabufa, sofa la watu wawili na godoro la 5 kwa 6.
Kwa sheria gani?
Mimi sijajua ndugu mheshimiwa.
Ni yupi mwenyekiti wako kijiji nani?
Filimoni.
Haya bosi, sheria gani mliotumia kumnyang'anya yule mama? Usicheke. Usicheke kabisa. Usicheke. Niambie sheria gani mliotumia kwenda kumpokonya mama vile vitu? Ni mahakama, mlikaa mahakama ama mlikubaliana?
Ilikuwa hivi. Sisi tulikubali.
Ongea kwa sauti kubwa, mic ile pale, nenda pale.
Ni kweli kama alivyosema mume wake alikamatwa, aliiba simu akaja kumuuzia kijana fulani wa hapa hapa Njoro.
Shilingi ngapi aliuza?
Hiyo simu alikuja kumuuzia kwa 190,000. Kwa hiyo alipokuja kukamatwa na polisi hapa, akapelekwa kituoni, akawa amelala siku mbili. Kwa hiyo yule mwenye simu alipofika pale wakapiga hesabu na gharama za kumtafuta, ikatakiwa huyo bwana alipe shilingi 700,000.
Ikatakiwa alipe wapi? Polisi.
Alipe polisi pale.
Huyo na haya, polisi aliyeisimamia hiyo nani kesi nani, polisi ya kufanya hiyo hukumu.
Yuko hapo, anaitwa Besteli.
Kaja hapo huyo bosi.
Besteli.
Yupo kituoni. Haya. Utatusaidia wewe kujibu hili. Ili swala la polisi kuwaweka watu hapo waanze kubageni kufanya hesabu na gharama na kufanya tathmini, na yenyewe pia ni sehemu ya kazi yenu bosi. Hicho tu basi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmechukua vitu kwa mama jana, hamjachukua?
Naam. Tumechukua.
Viko wapi?
Vipo, ndo tulikuwa tunatafuta soko tupeleke fedha.
Viko wapi?
Viko nyumbani.
Lete hapa sasa hivi. Sasa hivi vilete hapa. Godoro. Sasa wameenda kumnyang'anya godoro mwenzao, angelala wapi? Na ile mimba analala wapi? Hiyo TV lete hapa kwenye ambapo hakuna nani. Na TV yake hiyo hapo. Na nini kingine? Wake up. Mheshimiwa bosi mkubwa, usije ukarudia tena. Utaniona mbaya hichi kitu ambacho umefanya. Hakuna mtu yote mwenye haki na mamlaka ya kwenda kwenye nyumba ya mtu yoyote na kuchukua vitu. Hapa najaribu kuwaza kwamba nikuache ama niondoke na wewe. Na uliokwenda nao kuchukua hivi vitu nyumbani kwa huyu mama. Si sawa. Si sawa kabisa. Na msimfanye mwanamke ni kiumbe dhaifu, hapana. Wanawake sio dhaifu sisi. Sema kwa kuwa Mungu ametujalia moyo unaobubujika machozi kwa sababu ya maumbile yetu, tunaishi na nyinyi kwa huruma. Sasa natamani pia nikufungulie kesi. Nilikuwa nauliza wanasheria wananiambia mbona kesi nyepesi? Tamani kufungulia kesi afu nimuone polisi atakaye kutoa ndani wewe. Kwa sababu hii ni kesi. Na mnyang'anyaje mama mjamzito yule magodoro alale wapi? Kwa nini msimtafute aliyeiba? Sasa yule mama yule aguswe. Ajikwae yule.
Mtanijua. Aguswe, ajikwae. Na hii mizigo yake ipelekwe mpaka nyumbani kwake. Na